Unaweza juaje ya kwamba mtu ako na shida kama hii? Utajua rahisi sana. Jambo la kwanza, huu mtu ako na shida ya excessive water loss. Anapoteza maji kwa mwili kwa haraka sana, anakuwa anakosa yale maji kwa sababu mtu ambaye anahara na kutapika, kile kinafuata maji hakuna na madini muhimu yanapotea. Jambo lingine ambalo litaweza kufuata, kabla hata tuulizane hayo, si hata wewe unaweza taja machache. Mtu ambaye anakula na atapika, hakuna kitu anafaidika nacho, unatarajia akae namna gani?
Malnutrition.
Anakuwa malnutrited. Kuna madini ambayo muhimu hataweza kuwa na hata kuwa nayo, automatic hata damu yake ratio itapungua. Si damu inatengenezwa na chakula? Kwa hivyo utakuta yule mtu ako na shida, ako malnutrited kwa sababu madini kama sodium, potassium, calcium zote zitakuwa zimeenda chini, zitakuwa extreme. Akienda kupima, kipimo cha kupima kiwango cha madini katika mwili, kila wakati calcium anaambiwa iko chini na damu yake inakuwa iko chini kila wakati. Vile vile kuna swala lingine la kidney malfunction, kwa sababu huyu mtu ambaye anakosa madini haya muhimu, madini kama potassium, calcium na madini mengine, hizo ndizo tunaziita electrolyte ambazo zinatumika na mwili kufanya kazi. Yaani nataka kusema namna gani? Figo zako haziwezi fanya kazi ikiwa madini haya unasikia kina potassium, calcium na nini hayapo, hata figo yako haiwezi fanya kazi na damu yako haiwezi zunguka vizuri bila hayo. Kwa hivyo hizo ndizo zinaweka umeme katika system ya mwili wako. Na ikiwa hakuna umeme, kwani kuna kiungo kitafanya kazi? Ni kama vile kwa nyumba uko na mashini labda ya kunyoa, uko na TV, uko na redio. Redio itaongea bila stima, moto wa stima kufika pale? Hata uhakishe kwa volume yote haiwezi kufanya kazi. Viungo hivi akina figo na nini na nini, wakati vitakosa madini muhimu, akina protein na vile vile na minerals zingine ambao mwili unahitaji, haziwezi fanya kazi vizuri. Kwa hivyo mtu anaweza malizia kuwa na kidney failure ama kidney malfunction, unakuta figo zake hazifanyi kazi. Jambo lingine linafuata, kwa sababu damu yake iko chini, automatic kuna kitu kinafuata. Moyo unapiga sana, moyo unapiga sana, anakuwa na increased heartbeat. Unapata mtu anahema, kuhema, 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 kuhema. Na swala lingine na ni loss of rhythmic heartbeat. Kuna vile moyo wako unapiga, hata ukishika hapa unasikia mara pametulia panapiga, lakini wakati ambapo damu inaenda kujikokota utakuta ya kwamba ile swala itakuwa ni tofauti sana. Jambo lingine ni kuwa na fatigue. Unakuta mtu hata mkienda kufanya kazi anataka kukaa chini, amechoka, anasikia mwili umechoka hata kabla mwanze kazi, kwa sababu kile chakula anakula huwa anatoa chote, hakimsaidii. Vile vile unaweza pata mtu ambaye ako na swala la diarrhea, kwa sababu njia ile ambayo tumbo inaweza kujifungua ikiwekwa sana, si ni kuhara. Tukikula sana katika sherehe, kile kilikuwa kinafuata ni nini? Si ni kuhara automatic. Hiyo ndio njia peke yake mwili unaweza kujirelieve nayo. Kwa hivyo ukiona mtu ako na katika ile shida, unaweza kumshuku kuwa katika hali ya kuwa na ile bulimia. Jambo lingine ni kuwa na damaged teeth and gums. Unakuta meno yake yameanza kuwa na shida, na vile vile ile ufizi unakuwa pia na shida, na shida ambayo inatokana na ya kwamba mwili hauna madini ambayo yanatengeneza mifupa gani ile, kwa sababu meno na kucha na mifupa zote zinahitaji madini kama calcium na madini mengine ili kutengenezwa, lakini kwa sababu ya kuhara sana na kutapika hakuna kitu kinamsaidia. Vile vile anakuwa na shida ya migraine headache. Mtu ambaye damu iko chini, damu yako ikishuka utajua automatic, unalala usingizi wa kutosha, lakini kichwa kikianza kukuuma hata kiwa ni cha upande mmoja kinakuuma continuous, hakikomi. Kwa hivyo mtu ambaye ako katika bulimia anaathiriwa pia na shida ya kuwa na migraine headache. Migraine headache ni kichwa kinaweza kukuuma hata mchana mzima, na sio mchana peke yake, kinaweza endelea siku baada ya nyingi. Ukienda kupima haupatikani shida yote, lakini utakuta hii ni shida sana sana inaathiri wale watu ambao BMI yao iko chini. Yaani ndio unaona kila daktari ukienda, mama mjamzito anatakikana ajulikane BMI yake iko namna gani. Daktari jambo la kwanza akikuangalia angefurahia kuelewa BMI yako iko namna gani. Juu ikiwa chini unaweza kuathiriwa na migraine headache. Unakunywa Panadol mpaka zinazoea kwa kichwa chako. Lakini Dawa ikiisha nguvu, kichwa kinaendelea kawaida. Utakutana na watu, mtu anakuambia mimi naumwa na kichwa, nimeumwa na kichwa mwezi mzima. Hiyo ni swala inaweza kuchangiwa na swala hili la bulimia. Vile vile unaweza pata mtu anaingia katika shida inaitwa fainting spells, kuanguka anguka. Hii ni shida nakumbuka tukiwa shule ilikuwa inaathiri watoto sana sana wa kike. Kwa sababu mtoto wa kike ni mtu anapoteza damu nyingi, lakini nao lishe katika shule isipoangaliwa utakuta watoto wanaanguka sana. Tulishuhudia hilo jambo sana, lakini tulipoangalia mambo ya lishe ile shida ikafanya nini? Ikaondoka. Kwa hivyo tunataka kusema namna gani? Huyu mtu pia anaweza kujipata kwenye shida ya aina hiyo. Ile hali inaweza kumpata. Na vile vile increase susceptibility to infection. Mtu ambaye mwili wake hauna madini, si shida yote ya ugonjwa inaweza mpata. Huyu ni mtu akaa akikohoa, mara anapiga chafya, tushida tudogo tudogo tunampata. Akipata jeraha linapona haraka? Haliwezi kupona haraka kwa sababu chakula ni kupitia, inapitia, lakini haimsaidii, hazimsaidii. Kwa hivyo haziwezi kufanya kazi katika mwili wake. Kwa hivyo hiyo ndio shida. Kwa hivyo ukisikia jina hili usije ukafikiria labda ni msamiati mpya umekuja. Ukisikia bulimia nervosa ni eating disorder inayotokana na kukula kupindukia, na mtu anashiba, anatapika, anahara, anatumia dawa za kumsaidia kutoa, anaenda anaweka tena. Chakula kizuri ukikula kinastahili kukaa ndani yako kwa masaa kati ya masaa 4 hadi 6. Lakini chakula ambacho unatapika baada ya dakika, jua hicho chakula hakitasaidia mwili wako. Haya masaa ndio mwili huwa unachuma madini muhimu. Seli zinasema nataka protein, zinapata. Seli zinasema mimi nataka calcium, zinapata. Ikiwa ni sodium zinahitaji, zinapata. Kwa sababu inapita polepole. Tunataka kusema namna gani? Hata wakati mtu anataka ushike jambo, si anakufundisha kwa utaratibu? Kwa mfano, mtu anataka kufundisha kuendesha gari. Haunaguza hapa, alafu unaguza hapa, ukinini breki ni kukanyanga hivyo hivyo. Anakuambia sasa kuanzia kesho jipa. Amekusaidia. Si utaenda kugonga miti. Kwa hivyo vile vile mambo mazuri huingia polepole. Nataka kumaanisha namna gani? Wakati chakula kinatembea kwenye small intestine, wakati kinatembea kwenye large intestine, kuna vitu, madini na maji yanavuta yanarudi kwenye damu polepole. Lakini chakula kile ikiwa ni kupitia na kutoka, kitakusaidia. Na ndio napata mtu akihara, kuhara kumetosha kuweka chini. Mtu anaweza kufa kwa sababu ya kuhara. Kwa sababu mwili umelia kabisa, madini yote yameshaenda, na unakuta yule mtu anaingia kwenye hatari.